Katika uwanja wa Jamhuri Stadium hapa jijini Dodoma, ni kwamba tunao baadhi ya watu ambao wamefika kuangalia show ya Wasafi ambao nao wapo hapa. Tunao Wamasai. Nizungumze nao labda kuna vitu gani, wana maoni gani kuhusiana na show hii ambayo inaenda kupigwa muda mchache ujao. Hello rafiki. Habari?
Salama.
Mambo vipi?
Sidai naleng.
Bwana, ni moja kati ya watu ambao nimeona mmekuja kwa wingi sana, Wamasai wengi tunaona mmejitokeza hapa. Labda kuna siri gani mmeweza kutokea katika show hii?
Sisi tumekuja kuangalia. Tunakuja kuangalia wasanii. Tunashabikia kina Diamond. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu iliyotuleta mpaka huku.
Kwa nini Diamond na kwa nini mmeona mje kwa show hii?
Si ndio tulikuja kuanzia jana, tulifuatilia kule, leo ndio tumefuatilia mpaka huku.
Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Aje Engitaru.
Nani?
Engitaru.
Anaitwa Sasa mbona umekuja peke yako hatuoni mama Yoyo?
Iko huko nyumbani, kama nataka nafuatilia kule nyumbani.
Iko wapi? Wapi nyumbani wapi? Na atafuatiliaje akiwa nyumbani?
Iko nyumbani Arusha.
Iko nyumbani Arusha. Unakula bata Dodoma hapa unamwacha mama Yoyo huko.
Anaitwa Silalei Mduli.
Kama umemwacha huko huko huko.
Si nimekuja kutafuta maisha huku. Maisha ni magumu bana.
Mbona unaonekana kama umetoboa hivi afu kama umemwacha sabi mkubwa huko?
Hiyo ni asili ya jamii ya Kimasai. Ndio anatobolewa hivyo.
Kwa ukishafanikisha labda mambo yako, labda umefanikiwa, mama Yoyo anakuja huku ama inakuwaje?
Anaenda nyumbani. Anaenda nyumbani. Hatuna, nikipata naenda kukaa nyumbani.
Tofauti na Diamond Platnumz, msanii gani ambaye unamisi awepo katika show hii?
Mimi niko kwenye Diamond, mimi siendi ingine.
Hauna mwingine?
Si mimi siendi, mimi ni mtoto ya rasi, mimi ni mtoto ya Simba bana.
Bwana, huyu ni wa kwanza nimetoka kuongea naye, lakini naye mwingine, rafiki mwingine. Vipi mzee?
Sorry.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Wewe unaonekana kama Harmonize hivi eh?
Hamna. No.
Wewe nani?
Mi Simba. Unajua siku zote mshabiki wa Simba lazima awe upande wa Mondi.
Leo Masai wote ni Simba.
Wote ni Simba.
Kwa nini Simba? Kwa nini Simba?
Naam?
Kwa nini Simba?
Unajua Simba ni timu kubwa, kwa hiyo lazima uwe Wamasai wote wao Simba.
Kitu gani ambacho kimekuvutia hasa kuja kuangalia show hii?
Naam?
Kitu gani ambacho kimekuvutia leo uje kuangalia show hii?
Unajua siku zote mchezo na burudani na kuaga ni starehe. Kwa hiyo mimi nimeamua kuja huku Jamhuri Stadium kuja kushuhudia game, maana mimi napendaga sana kufuatilia mambo ya mchezo ya burudani. Kwa hiyo naye bahati nzuri imekutana na show ya Wasafi. Nashukuru sana nije nishuhudie kabisa, maana muda mrefu sana sijawahi kuona Wasafi live. Kwa hiyo natamani leo nije nione live.
Ni mara ngapi ulishawahi kumuona Diamond Platnumz live?
Yaani jana ndo mara ya kwanza nimeona hapa Majengo sokoni, jana ndo mara ya kwanza jana kushuhudia live.
Hii ni mara ya pili kwako?
Hii ni mara ya pili, ikiwezekana nikikutana naye leo itakuwa ni mara ya pili. Na napenda sana kwa sababu mi katika wasanii wote wa Bongo Flava namkubali sana Diamond.
Kitu gani ambacho unawishi Diamond Platnumz akifanye leo?
Naam?
Kitu gani ambacho unatamani Diamond Platnumz akifanye leo?
Natamani tu tuone burudani yake, maana najua sana kama msanii unayemkubali sana anatakiwa, yaani show yoyote tu ile atakayetoa lazima ukubali tu. Kwa hiyo leo tunatamani atoe show nzuri ya burudani tuburudike.
Unasema unaitwa nani?
Naitwa Baraka.
Baraka. Bwana, tumetoka kuongea na Baraka na rafiki mwingine naye ametoka kutoa maoni yake. Tunao lakini pia Masai mwingine, rafiki mwingine tuzungumza naye. Bwana, inakuwaje mzee?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, kitu gani ambacho kinakuvutia hasa kwa Diamond Platnumz? Kitu gani ambacho kinakuvutia hasa kwa mwanamuziki Diamond?
Nikuja tu kusikiliza nani burudani yake leo.
Na kitu gani ambacho ukipendi sana kwake?
Ni kutoa burudani upya na mwaka mpya.
Kwa upande wake, kitu gani ambacho hukipendi sana sana kwa Diamond Platnumz?
Sasa sijui.
Hatari sana. Kwa nini mzee?
Naipenda tu nione leo Diamond, sijawahi kuona.
Hamna pungufu ambalo kwake
Kabisa.
Unatisha sana mzee.
Rafiki, habari?
Safi kwema.
Mambo vipi mzee?
Safi.
Bwana kijanja sana yani.
Ndio.
Mama yoyo yuko wapi sasa?
Mama yeye nimeacha mwana polini huko.
Sasa kwa nini mnaacha acha wote huko wenyewe mko huko mjini?
Ndio hivyo ese rafiki, ndio hivyo.
Kwa nini inakuwa hivi?
Ndio tunaacha nyumbani, afanye shughuli za nyumbani.
Lini anakuja hapa?
Hamna kuja.
Hamna kuja.
Mimi nimekuja mimi mwenyewe, familia wote naacha huko.
Sasa kwa hiyo tunakuwaje sasa? Maana tunajua wanaume tukikaaga mwezi mmoja, wiki mbili, kuna hali fulani inashikaga tata. Kwa hiyo kikupata ile hali wewe tunafanyaje?
Nakimbia nyumbani.
Unakimbia imani kama nauli hamna inakuwaje?
Nakaa mpaka nipate nauli niondoke.
Kwa hiyo ukiona hali imekamata tu faster tu. Wapi, Arusha ama wapi?
Hapa Kiteto.
Kiteto. Bwana, mmoja kati ya mtu ambaye ni rafiki nimeona mmekuja na grupu yenu kuangalia show ya Platinum Diamond Simba na Wasafi nzima. Mnaizungumziaje kwanza mwanamuziki huyu?
Mwenyezi ni mzuri, na ndio tumekuja kwa njia hii kuja kuona wasanii leo. Tujawahi kuona, nataka tuanze leo kuona leo leo.
Lakini kuna test nilizisikia kwamba Wamasai huwa hawafuatilii sana wanamuziki hawa Bongo Flava, wana wasanii wao wale wanaoimba nyimbo zao za asili zile. Hii ikoje?
Sasa wale wasanii wetu wa Masai hawapo hapa, wapo huko Arusha.
Wewe unaonaje kwanza? Hii inatokana ni kwa nini Wamasai wengi hawafuatilii sana wanamuziki hawa Bongo Flava?
Bado Wamasai wengi wajakaa sana kukua wasanii wa dunia yote.
Bwana, asante sana. Bwana, mwishoni huku ninaye rafiki yangu mwingine nizungumze naye. Bwana, inakuwaje mzee? Kama kawaida. Naona kibishi ile ngumu ngumu kabisa.
Unasema?
Naona upo kibishi ile ngumu ngumu hip hop.
Eh.
Masai pekee ambaye nimekutana naye ambaye anaonekana kauzu. Unajua kauzu?
Simjui.
Yaani mtu serious sana. Bwana, unaitazamaje kuja katika uwanja huu wa Jamhuri kutazama show hii ambayo imeandaliwa na Wasafi?
Tumekuja kuangalia burudani.
Burudani.
Eh.
Sasa wengi mmekuja peke yenu palipo mama yoyo. Kuna kitu gani hapa?
Mama yeo nimeacha kule mazikani.
Kwa nini?
Tunakuja kutafuta maisha. Eh.
Kwa hiyo tukiyapata maisha tunaenda kule kula naye ama anakuja huku?
Tunaenda naye kule.
Unaenda wewe kule.
Eh.
Sasa kwa nini yeye asije huku?
Enyewe haiwezi maisha ya huku.
Kwa nini hayawezi?
Maisha za huku ni ngumu.
Huku wewe utakuwa na watoto wengine. Hauna wanawake wengine huku mjini huku?
Sina.
Kwa hiyo wewe unafanyaje mradi kuhakikisha huwa tunaendaga kule kumuona mama mkwe, mke?
Hapa ni kazi nyingine hapa. Eh.
Kwa tukikamatwa vile na ile hali yetu, tukikamatwa tunafanyaje? Tunakimbia kule ama vipi?
Tunakimbia kule nyumbani. Eh.
Unajua ukosa nauli siku moja nini?
Sijawahi kukosa.
Kwa hiyo tunaishi hivyo.
Tunaishi hivyo hivyo tu.
Bwana, nimepiga story na marafiki zetu hapa wa Masai, wamezungumza vitu vingi sana. Ni mmoja kati ya watu nao pia ambao wamekuja kutazama show hii ya Wasafi ambayo inafanyika hapa katika uwanja wa Jamhuri Stadium mjini Dodoma. Wamefungwa vitu vingi sana. Wengi wao sana wanaonekana marafiki zetu bwana wako peke yao mjini, yani wako single mjini. Da, hatari sana. Wengi wamewaacha wake zao vijijini, wako huku mjini kwa ajili ya kutafuta life, au sio? Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kwamba ni hivyo, zidi kubaki ndani ya Top Level Tz upate habari nyingi sana. Kwa kifupi ni kwamba bonyeza alama subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa update zaidi. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zidoni Ngovi TZ, behind the camera ni Ndoleli Mtumbadi. Asante.